Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Milioni, unaonekana huko kinyonge sana.
Leo tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ni kwenda robo finali. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekwenda finali. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Japo tulizoea kila mechi tunatoka na alama tatu. Mechi ya kwanza tumeondoka na alama tatu, mechi ya pili alama tatu, ya tatu alama tatu. Hii ngoma shughuli kidogo ilikuwa bado kidogo yambatane na mvua. Lakini awali yote kwa yote aliyokula amekula, tumepata alama moja, tayari tuna point 10. Bado tunaendelea na mashindano, tupo robo finali kakaangu.
Basi ni ubunifu upi ambao Stars ilikuwa inaukosa, kwa sababu ilikuwa ni vigumu zaidi kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Afrika ya Kati? Ni kipi ambacho ulikuwa unaona labda Stars inakikosa kulinganisha na mechi zilizopita?
Kwa mtazamo wangu nafikiri rotation iliyofanyika leo ilikuwa asilimia kubwa wachezaji wengi ambao sio kikosi cha kwanza. Na hii walimu nafikiri sijajua alikuwa wana mbinu gani wao wenyewe, lakini ningekuwa ndo kama mimi ningeanza kwanza na kile kikosi ambacho kinanipaga matokeo. Nikishapata matokeo ndo natoa baadhi ya wale wachezaji, ndo naweka wale wengine ambao watakuja kwa baadaye. Lakini kwa leo nafikiri hii ndo imechagiza mpaka mechi kidogo bado kidogo tu itupalie, lakini awali yote nawapongeza hata Afrika ya Kati. Yaani tungezubaa kidogo. Tulikuwa tunatoka vichwa chini.
Pengine mwalimu hakustahili kufanya rotation siku ya hii leo.
Nafikiri labda kwa mtazamo wake mwenyewe na wote technical bench kwa ujumla alijua labda wapumzishe baadhi ya wachezaji kwa vile mbele ya safari tayari tushakuwa tushajihakikishia kuendelea na mashindano. Kwa akaona labda apumzishe baadhi ya wachezaji ndio haya yafanyike, lakini kwa sisi asilimia kubwa hasa mashabiki tunachotaka sisi ni matokeo. Kwa hiyo hatujalishi kwamba apumzishwe nani apumzishwe nani, tunachotaka timu yetu isiwe kaukankuvae.
Ukiwasikiliza Wakenya kwa maana ya Harambee Stars na mashabiki wao wanadai wanaitaka sana Stars kwa hiki ambacho wanafahamu ya kwamba Central Africa amefungwa na kila taifa, lakini kwa Stars ametoa sare, pengine inaongeza kile kiu cha kuhitaji Stars kwa 100% hususan katika hatua ya robo finali. Hili limekaa vipi na mna la kujitetea kwenye hili?
Wao ikifika siku yao zamu yao nao watapata dozi yao.
Ikifika
siku yao. Siku yao ikifika na tarehe yao watapata dozi yao. Mimi na imani kwa kupitia Guardiola Mnene pamoja na Morocco na Julio na kikosi tulichokuwa nacho, kila mechi wanatoa dozi kutokana na ukubwa wa timu wanaocheza nayo. Kwa mfano kama Afrika ya Kati, asilimia kubwa sana hata sisi wenyewe mashabiki leo tulikuwa tumelimia dole. Tulikuwa tunajua leo tunapiga 5 4, kumbe ndio mchezo wa mpira, ndio jinsi ulivyo. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo hii sare yenyewe kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hawa jamaa bado kidogo tu watubanjue. Lakini kwa mimi kama mimi nachotaka tu niwaambie wachezaji wangu hasa technical bench, kila mechi kwetu iwe finali, kwa sababu mechi zenyewe ziko chache. Mechi ziko chache na ili kuweka heshima ya nchi, na sidhani kama kweli wachezaji wetu walikuwa wanatarajia hii, kwa sababu kila mechi ukipata goli kuna milioni, kuna goli ile milioni 20. Kwa hiyo leo wametoka pale, wametoka patupu, hawajambulia hata hela yote, sio kwamba wale nao wamelizika.
Kitu ambacho alikuwa akikiofa Clement Mzize katika eneo la Central Striker pengine hakijaonekana siku ya leo, aina ya machachari na jinsi ambavyo safari anazozifanya na kujaribu kupiga mashuti ndio kimefanya Stars ionekane kuwa na ubunifu hafifu katika eneo la mwisho.
Na hilo limejionyesha, halina kificho wala nini, inaonekana kabisa
Stars kwa Clement Mzize linaonekana.
Limeonekana, hata wenyewe na wameona, hata shavu la kushoto na shavu la kulia wameona kukosekana kwa Shomari Kapombe, kukosekana Shabalala Mudathiri.
Mudathiri,
Yaani unaona timu jinsi ilivyokuwepo, hata wenyewe Afrika ya Kati hawakutegemea hichi hapa. Walijua kabisa tutapeleka mziki wa maana, lakini ndio hivyo.
Basi unauonaje sasa mwendo wa Stars kufuatia mechi inayofuata kwa maana ya robo finali? Tunafahamu ya kwamba rotation imefanyika kuwapumzisha kuelekea katika mchezo ambao unafuata. Tangu imeanza kucheza mpaka hivi sasa kuelekea katika mchezo ambao unafuatia, unaiona wapi Stars?
Kama tutacheza kama mechi ya kwanza na kama tutacheza kama mechi ya tatu, tusicheze kama ile mechi ya pili na tusicheze kama leo, tutafika mbali. Kama tutacheza kama tulivyocheza na mechi ile mechi ya pili na mechi tuliocheza hii ya leo, hatutofanikiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa wao wenyewe tu wachezaji, walimu wamewachagua kwa ajili ya nini? Kwamba wao wapambane. Kwa hiyo unapopangwa lazima upambane. Sasa usipopambana hata mwalimu kidogo unakuwa unamkatisha tamaa.
Shukrani sana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Inshallah.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.